Mtazamaji wa VOT Media, hapa ni Bundesliga Mwanza. Nimekuja siku ya hii leo kuonana na mtoto wa Christian Bella Obama CBO. Nimekuja hapa siku ya hii leo kukutana na defender mkali wa live band, lakini vile vile uchezaji kutoka katika klabu hii ya Bundesliga. Twenzetu tukasikilize maisha yake, mipango yake katika mwaka huu wa 2024 na kipi anaendelea kukifanya, lakini matarajio ya kuachia ngoma, lakini vile vile ana nini cha kuambia mashabiki zake. Mimi naitwa Mohamed bin Yusuf, nyuma ya kamera yuko Allen Sniper na hii ni VOT Media. Twende tukasikilize na kupata kile ambacho ametuandalia siku ya hii leo.
Mimi natamani saa ziende faster faster, yeah. Siku ziende mbio nikuone mami, ukiwa mbali na mimi sijiwezi mama.
Nakuaje kaka?
Mungu ni mwema.
Mungu ni mwema.
Yeah.
Watu wanataka kufahamu Defender inamaanisha nini kwanza?
Defender ni jina tu la kawaida, ni majina kama majina mengine, ila Defender ni jina ambalo mimi nililipewa. Ni jina ambalo nilipewa na King of the Best Melodies Christian Bella, kutokana na nini na jinsi nilivyokuwa jukwani kipindi hicho tupo Malaika Band. Basi baada ya kunitathmini na kuniangalia akasema kwamba wewe unaitwa Defender. Unajua Defender kama Defender ni kwanza ni jina la kampuni ya magari na ni gari ambalo lina double traction, lali lina uwezo wa kwenda kwenye kutembea kwenye tope, kwenye milima. Kwa hiyo akalinganisha hilo kutokana na mziki. Unajua mziki, mimi nina uwezo wa kupanda sauti ya juu, kushuka, nina uwezo wa kucheza, nina uwezo wa kuarrange, nina uwezo wa kutunga, na ndio kwa maana nikapewa jina la nini la Defender kutokana na kasi.
Hebu tuambie ulikutana vipi kwanza na Christian Bella?
Mimi safari yangu ya mziki kwanza nilianzia Dodoma. Dodoma ndo nilipoanzia, nikatoka bendi ya Super Melody Dodoma, ni bendi ya CCM. Baada ya kutoka Super Melody nikaingia Safari Family Band. Kutoka Safari Family Band nikaenda moja kwa moja Malaika Band, ilikuwa ni 2013 ndo nilifika Dar. 2014 ilikuwa ni siku ya wapendanao, ndo nilitambulishwa rasmi ndani ya Malaika Band vijana VIP, na ndo tulivyo kutana na King of the Best Melodies. Kipindi hicho alikuwa nje ya nchi, baadaye akarudi, tukafanya nini, tukakutana naye na nikatambulishwa kabisa kama msanii au mwanamuziki rasmi, kwa maana ya rapa msaidizi wa Toto Zebingwa.
Na ikawaje sasa mpaka ukafika Mwanza, hasa hapa Bundesliga?
Ya baada ya mimi kutoka baada ya mimi kuwa Malaika Band, basi watu wa uongozi wa Villa Park Resort ukataka kuchenji mziki, wakatoka kwenye mziki wa Bakulutu wakawa na masuala ya sebeni. Sasa walivyokuwa natafuta rapa ambaye atakuwa atashikia kipengele cha nini cha sebeni na nini kuchezesha, basi wakanichukua mimi, tukakaa tukaongea tukakubaliana, nikaona ni vema mtu kuchenji upepo. Basi nikatoka huko Malaika Band, ilikuwa ni 2015 ndo nilifika Mwanza ndani ya Villa Park Resort, kapokelewa vizuri na kwa kweli tuliamsha baada ya Villa kufunga biashara, ilikuwa ni 2021 kama sijasahau. Basi na unajua Tiger Master of the Road ambaye ni mkurugenzi wa Bundesliga Bar and VIP Lounge Mwanza Tanzania, ni mtu ambaye alikuwa ni mdau wa kwangu, sababu kila mara alikuwa anafika. Basi wakati biashara ilivyositishwa Villa, moja kwa moja nikaja. Na kabla ya hapo kwanza mimi nilikuwa mshauri wa kwanza pindi tupo Villa nilishauri kusema kwamba Bundesliga hapa inatakiwa waweke live band, na ingilikuwa kipindi hicho mkurugenzi angililifanyia kazi hilo, labda mimi ndio ingilikuwa mwanamuziki wa kwanza kuja hapa Bundesliga kipindi chile ambacho kulikuwa bado hakujawa nini, hakujawa bendi, lakini kwa baadaye wakaja wengine, na nikamwambia ipo siku Mimi nitakafanya kazi nini Bundesliga. Na baada ya hapo kweli nikaja Bundesliga baada ya wale ambao waliokuwepo Safari Family Band wakaondoka, basi na mimi nikaja hadi sasa hivi na ndo kiongozi mtendaji mkuu wa Bundesliga Clinic Music Band Mwanza, Tanzania.
Ni Bundesliga Clinic Band.
Ewe, Bundesliga Clinic Music Band, vijana na wazee wa kukinogesha.
Inamaanisha nini clinic ndani ya hilo neno?
Kama tunasema Bundesliga Clinic Music Band, unajua mziki kama mziki ni mfano wa hospitali, kwa sababu mziki ni tiba, mziki tena ni chakula. Na ndio kwa maana tukasema ni Bundesliga Clinic Music Band. Yaani ukija hapa utapata kwanza chakula cha ubongo, kwa sababu mziki ni chakula cha ubongo, tena mziki ni tiba. Ukiwa na stress, ukiwa na ndoto, kwa maana walio wengi hapa tuna madoctors. Wote ni madoctors kwa maana ya maestro, mafundi wa mziki. Ndio kwa maana tumeita Bundesliga Clinic Music Band, vijana na wazee wa kukinogesha.
Kundi lenu mlilianzisha vipi baada ya kuja hapa mkawa na kundi, na tunaona ndani ya kundi lenu kuna walemavu pia?
Ndio.
Mliwezaje kulianzisha kundi lenu liko strong mpaka sasa?
Kwanza kabisa awali ya yote aliyenitafuta mimi ni manager Reji. Kipindi hicho alikuwa ndo general manager, kwa sasa hivi ni manager msaidizi, ndo alinitafuta mimi pamoja na Mwezingo, Rashidi Mwezingo. Basi wakaja akina Joshua kutoka Kahama, walichukuliwa kule wakaja. Basi tukaanzisha hiyo bendi taratibu, na kwa kweli tukaendelea. Baada ya kuendelea tukaona kwamba tujizatiti, yani tujiweke sawa, tupange timu vizuri. Tukamchukua Cindy, tukamchukua Manje. Tulivyomchukua Cindy na Nilili na Manje ambaye ni rafiki yetu mlemavu wa macho, ni kwa lengo moja tu la kujizatiti, kwa sababu tena baada ya hapo tulikuwa naye maeneo ya Villa, walikuja tulikuwa nao, basi tukaona kwamba naye nao ana mchango kwetu, tukawa naye.
Hamjaona kama kuna fursa ya kutengeneza nyimbo mkaachia moja moja badala ya bendi tupu?
Okay, nyimbo ndio hiyo, fursa ipo. Na kwa kweli unajua bendi hii ni bendi ya ambayo ina maprofessional, kwa sababu walio wengi ni wasanii wabobezi. Na kwa kweli kampuni ilijitahidi, tuliwahi kurekodi wimbo mmoja, lakini ule wimbo ni wimbo ambao haujakaa kibiashara zaidi, kwa sababu ni wimbo umekaa kimatangazo zaidi, kwa sababu ni wimbo ambao tumeimbia kampuni unaitwa Karibu. Na bahati nzuri tulirekodi tena na VOT studio, na hisi ni group hili media ndo lililo tulivyo rekodia. Wimbo upo, mtu akiingia YouTube akiandika Karibu moja kwa moja utaupata wimbo wa Bundesliga Band. Na hiyo ni project kwa baadaye tutaendelea kurekodi nyimbo zingine, kwa sababu ni bendi ambayo ina uwezo, na huo ni ukweli mchungu kabisa, kwa sababu tunachokifanya kanda ya Ziwa na Tanzania ni habari ya mjini kwa sasa hivi.
Kuna ule msemo wako una trend sana.
Ndio.
Unaitwa vipi ule?
Ule kusema ya kwamba shida sio upepo, shida ni tempo.
Shida sio upepo ni tempo. Inamaanisha nini labda?
Unajua kama nasema shida sio upepo au moto au kiki au panchi, shida ni tempo. Unajua maisha yoyote yale, kwa sababu tasnia, ndani ya tasnia ya muziki mna maisha. Maisha ni tempo. Na ndani ya tempo mna vitu viwili. Ndani ya tempo mna movement na mna kasi. Kama nimesema shida ni tempo, ndio kwa maana hapa kwetu kuna furika. Ni kwa nini? Tunajua jinsi ya kumove na tunaendana na kasi ya biashara, kwa maana ya kujua ni kipi ambacho au ni kipi ambacho walaji au watumiaji wanakihitaji. Kwa hiyo ukiwa na tempo nzuri katika kila nyanja au kila kitu chochote kile, lazima watu watakuelewa. Na ndio kwa maana nilisema shida sio upepo. Unajua upepo na moto, kila mtu ana moto wake na kila mtu ana upepo wake. Lakini shida ni nini? Ni kasi na jinsi ya kumove. Ndio kwa maana nilizungumza kwa kifupi kusema ya kwamba shida sio moto au upepo, shida ni tempo. Kwa sababu ndani ya tempo mna kasi na nini na movement.
Sasa Sawa sawa.
Yeah.
Waimbaji wa bendi wanatakiwa wakifahamu Kifaransa.
Ndio.
Iko hivyo?
Yani kwanza mwimbaji kama mwimbaji na sio mwimbaji wa bendi tu. Mtu ambaye anahitaji kuwa mtu wa kimataifa. Cha msingi kuna vitu vitatu. Kwanza ni lugha. Lugha mbili. Kuna Kiingereza na Kifaransa. Baada ya hapo mambo mengine. Kwa sababu lugha ambazo tunazozitumia na mziki tunaoufanya ni mziki wa kopi. Ila na lugha kama lugha haihitaji mtu sijui kusoma hadi chuo. Ila mwanamuziki mwenye kwenda na wakati ni lazima ajue lugha mbili. Kiingereza au na knowledge ya Kiingereza na awe na knowledge ya Kifaransa kwa faida yake mwenyewe na haswa kwenye upande wa utunzi, kwa sababu mtunzi wa kweli na mwanamuziki mwenye kwenda wakati lazima kazi zake zisiwe na barrier, ziwe international.
Naomba umkaribishe mtu kutazama kipindi hiki kwa Kifaransa.
Niseme tu mesdames et messieurs, chers auditeurs, soyez les bienvenus pour attendre en coulisses ou bien d'une façon internationale VOT Group Media. Soyez les bienvenus.
Sawa, asante sana. Biashara ya bendi iko vipi kwa sasa?
Biashara ya bendi kwa sasa sio nzuri sana na sio baya sana, ipo wastani, ila ni wewe mwekezaji ndo unaweza ukasababisha biashara ya bendi iwe nzuri zaidi au iwe nzuri mno, kutokana na nini? Na uwekezaji. Kwa sababu biashara ya bendi inaendeshwa na mambo mawili. Kwanza kuna uongozi na utekelezaji. Na tukisema uongozi, ndani mna utendaji na nini na nini. Unaweza kawa na uongozi mzuri, watendaji wazuri, lakini upande wa mwekezaji utekelezaji unakuwa hafifu, kwa sababu utekelezaji ndo kama moyo, ndo unasukuma damu, yani ndo unasukuma biashara ili ifanye nini iende. Lakini biashara ya bendi sio baya, ila ni nzuri sana kama uongozi na watendaji wanajua ni wataalamu wa kutengeneza nini vibe, kwa sababu dunia sasa hivi inahitaji nini? Inahitaji vibe. Lakini biashara ya bendi ni nzuri sana, au biashara ya muziki. Mtu akiamua kusema kwamba, au kwa mfano leo VOT Group Media iamue sisi VOT tunasimamisha VOT Band, kwa sababu utekelezaji upo, kwa sababu ndo nguvu, ndo motor power, faida ipo.
Sawa sawa. Kwa mimi nataka nianzishe bendi, vitu gani natakiwa niwe navyo ama nizingatie ili niwe na bendi?
Ili uanzishe bendi, kitu cha kwanza kabisa ni watendaji ambao ni maprofessional, yani watendaji wabobezi, na si kana kwamba wote. Kuna kitu ambacho kinaitwa artistic direction, yani watu kama ma AD, yani uwe na watu wawili aidha watatu ambao ni wabobezi, kwa sababu wale watakushauri kimziki zaidi, watajua ni gitaa lipi ni nzuri, ni chombo kipi ni kizuri, tutatumika na nani na nani. Kwa sababu watu kufanya vizuri sio lazima uwe na timu kubwa, lakini uwe na timu ndogo ambayo ni fanisi, kwa sababu kufanya vizuri sio kuwa na watu wengi. Cha kwanza ni nini? Ni watendaji. Hicho ni cha kwanza. Pili, management, kwa maana ya uongozi kwa ujumla, kwa sababu watendaji wao wako hapo ni kama kazi yao ni kufyatua na utunzi na mambo mengine, lakini management ndo ina push kazi iendelee.
Sawa sawa.
Yeah.
Mahusiano yako kwa sasa na Christian Bella yakoje?
Kwanza kipindi nilivyokuwa kipindi miaka ya nyuma, unajua watu wengi walikuwa wakubali kama mimi nimeshawahi kufanya kazi na nini na King of the Best Melodies Christian Bella, kwa sababu pindi niliingia kwenye bendi nilikuta tayari wamesha rekodi. Sasa kuna siku alikuja Bundesliga, tulipiga naye kwenye kiwanja kikubwa hapa Arena. Si unajua ratiba ya bendi ya Malaika Bendi mimi ninayo kichwani. Sasa nilivyopanda jukwani na nilichokifanya, kila mtu akakonfirm kweli huyu, yani mimi Bella ni baba. Yani nina ubela ndani mwangu. Nina uCBO. Na ndo kwa maana watoto wote wa CBO mahala popote pale tulipo tunafanya vizuri.
Kwa hiyo mimi Malaika Bendi au tuseme CBO, mimi ni pale ni nyumbani. Nazungumza vizuri na mwenyekiti wangu, ndio mwenyekiti wangu wa kwanza Tanzania.
Watu wanataka kuthibitisha huo ubela ndani yako.
Mimi natamani saa ziende faster faster, yeah. Siku ziende mbio nikuone mami. Ukiwa mbali na mimi sijiwezi mama. Macho yanadai kuona tabasamu lako na vituko vyako mama. Nimekuwa kama mwendazimu. Mimi mapenzi nambie dunia yako ni wapi? Yeah. Umekuja ghafla na kuteka fikra zangu, bila uchawi bila hata nduma mama. Sijajua kumbe wewe ni musaliti, umezoea kuonja onja kwa kila mtu, eti kisa wewe ni mwanamke mzuri sana, hautaki kutulia. Apocalypse yako wapi mapenzi wowo uliniahidi?
Asante sana, asante sana. Nyie watu wa bendi kuna namna yenu ya kuvaa.
Yeah.
Naona watu wengi mnavaa hivi, yani kwamba dhahabu dhahabu, viatu vizuri vizuri.
Yeah.
Hii inamaanisha nini?
Kama sisi watu wa bendi, kwanza ni moja ya utaratibu au ya mwanamuziki anayejitambua au mwanamuziki ambao ndani anaishi muziki. Unajua kuna mwanamuziki ni mwanamuziki lakini haishi muziki. Kwa hiyo kwanza mwanamuziki kama mwanamuziki ana sifa tatu au nne. Kitu cha kwanza ni nidhamu. Kitu cha pili ni utendaji au performance. Kitu cha tatu ni muonekano. Kwa hiyo kwa mwanamuziki, kwa muonekano ni kitengo maalum sana, kwa sababu tena na kuna methali nyingine au msemo unasema kwamba muonekano huo unasababisha uwezekano. Kwa hiyo mwanamuziki kama mwanamuziki, ukiwa jukwani hujapendeza, yani uko unawaambia watu jamani, mniangalie jinsi sijitambui. Kwa hiyo hicho ni kitengo kabisa kwa mwanamuziki kupendeza, ndio kwa maana tunavaa vitu vikali. Tunavaa vitu vya gharama. Na Yesu ukiniangalia tu jinsi nilivyo, sio lele mama ya.
Tuanze chini. Labda chini, kiatu ni cha bei gani?
Ndio, haya tuanze chini ndio. Hiki kiatu kwa haraka haraka, kama hauna 100,000 au kichukui, kwa sababu hili ni toleo jipya. Kwa haraka haraka, na kama nakwambia uongo, wajanja watakwambia hiki ni 100,000 unachukua.
Sawa, twende kwenye suruali hapo juu.
Suruali, unajua sisi wanamuziki tuna siri kubwa sana. Suruali, mwanamuziki kama anajitambua, suruali anaanza kwa bei ya kawaida ni 50 kuendelea. Ya.
Kwa hiyo hadi hapo ni 150,000.
Ndiyo, 150,000.
Una pete hapo mkononi
Hii pete ni 10,000 tu.
10,000.
Ya.
Una saa huku.
Hii saa ni 75,000. Ya. Au uangalie vizuri, kamera. Hii ni 75 hii. Zoom kabisa. Ya.
Sawa sawa. Una koti
Yani huu mkoti sasa ukiuangalia huu ndio wenyewe. Hapa ni 150.
150,000.
Ya.
Sawa, una shati hapo ndani
Shati hili kwanza, hili shati Mwanza alipo. Ukiliangalia Mwanza alipo hili. Hii ni 75.
75.
Ya.
Una cheni hiyo.
Hii cheni kwanza, hii cheni ni zawadi. Hii ni cheni kabisa, zawadi kutoka kwa rafiki yangu anaitwa Baby Boy. Baby Boy ni mkurugenzi wa kampuni ya Franyanza ya viskuti. Hii ameniletea kabisa kutoka Mumbai. Ila thamani yake sijui. Si unajua, si unaona imekaa kihindi sana. Kamera zoom imekaa kihindi zaidi.
Sawa.
Ya.
Una miwani, tumalize na miwani.
Mwani huu mwani ni 15 tu. Ya.
Nikushukuru sana, lakini kumekuwa na tabia za wasanii hasa nyinyi wa bendi mkilalamikiwa kwamba mkiitwa kwenye interviews huwaga mnazipuuza, hamtaki kutokea.
Ndio.
Kwa baadhi yenu ipo hivyo. Kwa nini inatokea hivi? Ama shida iko wapi?
Unajua kwa wasanii wa mziki wa dance, mimi naweza nikasema walio wengi ni kama hilo ni kama tatizo. Ndio kwa maana nilikwambia kuna mwanamuziki Ambaye ni mwanamuziki anaishi muziki, na kuna mwanamuziki ambaye ni mwanamuziki anafanya kazi ya muziki ili mradi, na utamjua kwa nini ni kwa vitu kama hivyo. Mwanamuziki ambaye anaishi muziki, kitu cha kwanza anaheshimu media, kwa sababu bila media hakuna mwanamuziki. Hata ufanye kazi ambayo ikoje, ni lazima ipite kwenye media. Sasa ukiona, na hilo ni tatizo kwa sisi wanamuziki wa dance. Ni kama kuna siku moja unaona kwa mfano mtu kama Kofi, sawa? Na huo upande ni kama swali uliloliuliza la mavazi. Yaani kuna mwanamuziki mwingine ni mwanamuziki anakuja kazini anavyojua yeye. Lakini anakuambia sijui masuala ya kuvaa ni masuala ya uzairi na ukongo. Hamna. Kwa sasa hivi kuna kwa mfano jinsi ulivyo, mtu akikuangalia hapo ni Mfaransa kabisa. Hatajua huyu ni Msukuma, huyu ni nani. Kwa hiyo unakuta sisi wanamuziki wa dance hilo ni tatizo. Na hilo walio wengi ni kutokujitambua. Sasa kuna mtu anafanya kazi lakini hajitambue yeye ni nani. Kwa sababu wewe kama unajitambua wewe ni nani, utajua ufanye nini ili upate nini. Yeah. Na ni tatizo hilo kwa walio wengi.
Sawa sawa. Mwaka 2024 ndio huu umeanza.
No stress here.
Okay, yapi malengo, unawaahidi nini mashabiki zako?
Mashabiki wangu kila mara, unajua Defender kama Defender kila leo ni zaidi ya jana. Hizo ni principles za kwangu kikazi. Yaani mimi mtu ambaye aliwahi kuniona toka 2015 Mwanza hii hadi leo, mimi nikija kazini kila siku lazima niwe na jambo jipya. Yaani inamaanisha kwamba watazamaji, wapenzi wa muziki wa dance, walezi, wategemei tu mambo mapya, mambo mazuri kutoka binafsi kwanza kwa Defender pamoja na Bundesliga Music Band, vijana na wazee wa kukinogesha. Watarajie mambo mazuri. Na kwa sasa hivi nipo studio. Nipo studio, lakini haikutakiwa nizungumze sababu nimechange style. Ni watu yani natakiwa tu watu watarajie tu kitu hicho. Lakini wakae tu mkao wa kula, watarajie mambo makubwa.
Sawa sawa.
Yeah.
Swali la kizushi, kitu gani huwezi kutoka nyumbani bila kuwa nacho?
Kitu gani ambacho siwezi kutoka nyumbani
nyumbani bila kuwa nacho, lazima uwe nacho.
Lazima niwe nacho. Kitu cha kwanza ni heshima, kwa maana ya nidhamu. Nikitoka nyumbani mimi la kwanza ni nidhamu, kwa sababu najua nidhamu ndo kitu ambacho kinatengeneza kila kitu. Sababu nidhamu ndo kiwanda cha kila kitu, kwa maana nidhamu binafsi ndo kitu ambacho unatoka nacho kichwani mwangu, ni nidhamu tu.
Defender ni shabiki wa timu gani?
Defender kwa timu kama timu, sinaga timu ya mpira, lakini mimi timu yangu ni timu ambayo imefanya vizuri, ila timu yoyote ya Afrika ikitoka nje ya mipaka ya Afrika, mimi ni nani? Ni shabiki wa hiyo timu ya Afrika.
Sawa sawa.
Narudia hilo. Defender kama Defender sinaga timu ya mpira, lakini timu yangu mimi ni timu ambayo imefanya vizuri, ila timu yoyote ile ya Afrika ikitoka nje ya mipaka ya Afrika, mimi ni nani? Nipo nyuma yao. Asante.
Unazungumziaje trending ya mapiano kuacha mziki wa Kitanzania na sasa hivi wa vijana wamekuwa wakiangukia mziki wa mapiano, wanasahau kabisa hata kuna bendi, kuna mchiriku, kuna singeli. Unazungumziaje?
Unajua mziki wa mapiano au vijana kutoka kwenye mziki kusahau singeli, sijui bongo flava na kitu kingine. Unajua dunia sasa hivi inaenda na upepo. Sawa? Au tuseme tempo. Ni kutokana na tempo ya nini? Ya mapiano. Kasi. Ina mvuje. Unajua siku hizi tunaishi kibendera. Na unajua tunafuata nini? Tunafuata upepo. Kwa hiyo amapiano kwa sasa hivi ni mziki ambao upo kwenye top, yani kwenye level fulani una train. Na ndio kwa maana vijana wanafanya nini? Wanahamia hapo. Na baada ya nanlia mapiano tena ni kama zamani pindi mziki wa Bongo Flava ulivyoanza. Hauwezi ukawekwa gitaa, sijui nini. Tunapiga kinanda tu, lakini kwa sasa hivi ukiangalia mziki ni ule ule. Ndio kwa maana unakuta rumba hao tuseme mziki wa dance ni baba. Amapiano ni vitu vya nini? Vya muda. Kwa baadaye utakuta kuna kuja kitu kingine sijui swags, tutakalili hivyo hivyo.
Sawa sawa. Tunaomba utuache na kapela, uchague nyimbo yoyote uimbe alafu tufungie kipindi.
Yeah. Mimi nitaimba tu wimbo wangu mmoja. Watu wanapokupiga mawe, kukuteta mami na kukusimanga, tambua kuwa wewe yaya mona ngai ni mti wenye matunda matamu. Watu wanapokutupia mawe, kukuteta mami sheri restuta, tambua kuwa wewe switi madam nangai ni mti wenye matunda matamu. Usiyaokote hayo mawe na kuwalushia, ila tenda wema tu na kuwaombea Mola waishi siku nyingi, ili mafanikio yako wayaone kwa macho. Mawe tenda mawema, he mama mawema. Respect.
Sawa, tufungie na uage watazamaji.
Basi mimi niseme tu kwanza nawashukuru wote kwa kufuatilia kipindi hichi kwa muda mrefu, na vile vile nashukuru kwanza VOT Group Media, bila kumsahau mkurugenzi Madam Sabrina na uongozi mzima, Mo, asante sana, Mkali Shuta, nakushukuru sana, na vile vile nashukuru uongozi wangu, uongozi wa Bundesliga Bar and VIP Lounge kwa malezi bora. Si unaona nimenona shavu nini, Tiger Master of the Road, niseme tu big up. Na vile vile nawashukuru wadau wote na wapenzi wote, Zai Kacha, Abeda Sugar, Restuta na wengine wengi, Temba, my manager, manager Reji. Kwa kweli tunawashukuru wapenzi wote wa muziki wa dance, bila kumsahau Luka Serious, anaweka mambo yamenyoka hivi. Thank you.
Ile ndoto yako ya kuwa dereva mahiri sasa imetimia. Nyota Driving School kwa kushirikiana na Arusha Technical College wanakutangazia nafasi ya kujiunga na mafunzo bora ya udereva, yaani udereva wa awali, magari madogo na binafsi, udereva wa magari ya abiria PSV, udereva wa magari ya mizigo HGV na udereva wa magari ya viongozi VIP, bila kusahau udereva wa bajaji na pikipiki. Kubwa zaidi, Nyota Driving School wanatoa mafunzo ya kuwa mwalimu wa madereva. Mafunzo yanatolewa kwa madaraja yafuatayo: daraja A, daraja A2, daraja B, daraja C, daraja C1, daraja C2, daraja C3 na daraja D na E. Chuo kinapatikana Mkuyuni jijini Mwanza. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kupitia simu nambari 0764517809 au simu namba 0753646588 au barua pepe nyotadrivingschool@gmail.com.
Nitumie fursa hii kuwakaribisha Watanzania wote kujiunga na chuo chetu cha Nyota Driving School kwa ajili ya mafunzo bora na yanayokidhi viwango. Karibuni sana.
Nyota Driving School, mwamba wa barabarani.